Mpira wa nchi mpo muda mrefu sana, na kama ulivyosema Young Africans huwa kupoteza mechi ni swala linalotokana labda kuwa kuna figisu ndani ya timu yenyewe. Hapo katikati kwenye takriban mechi 7 mlipokea vichapo 5 vya karibuni. Nini hasa ambacho kilichokuwa kinasababisha klabu yako kuwa kwenye hali ya sintofahamu namna hiyo?
Ngoja nikwambie, sometimes lazima upite katika mapito tuliyoyapita sisi katika msimu huu. Unajua hizi klabu hizi au huu mpira ukishinda mfululizo baadaye unajiona kama dunia imeumaliza hivi. Siku moja nilimsikia mshabiki wetu mmoja kwa nia njema tu ya yule ufuasi na ushabiki umemjaa, akasema tuletewe malaika tena muomba Mungu. Nikaona huyu sasa wao ndo wanatutiaga mikosi hao. Basi baada ya mechi ile, mechi mbili tulizofuata, wakati mwingine lugha tu zinaweza ikaumba
Kwamba Young Africans sasa wacheza na
hamna timu ya kucheza nayo. Kwa hiyo zile lugha zinaumba, lakini hazitokani na kwamba kukufuru, ni ule ushabiki na kutamba. Sasa lazima tuchuje maneno ya kusema wakati mwingine, lakini na sisi tunajifunza. Umeona Man City mimi mwaka huu yes, nilikutana na mshabiki mmoja wa Man City, aliniambia maneno akasema, toka dunia imeanza haijatokea klabu au timu ya taifa inayocheza mpira wa kuvutia na yenye uwezo wa kushinda kila mchezo zaidi ya Man City. Akasema ni zaidi ya Giants of Brazil 1970s, akasema ni zaidi ya Dream Team ya Barcelona 90s, akasema ni zaidi ya AC Milan ya 80s, akasema ni zaidi ya Holland the Orange ya Johan Cruyff ya 70.
ya miaka 70.
Sasa nikamsikiliza, akasema ni zaidi ya timu ya Messi ya Xavi Iniesta. Hii timu haifungiki. Mwaka huu tunamaliza unbeaten. Sasa hivi washafungwa mechi ngapi? Sasa na sisi tuli bahati mbaya, kuna siku moja nikamsikia shabiki mmoja kwenye group letu la WhatsApp la Yanga anasema Yanga ni zaidi ya Al Ahly, zaidi ya Raja, zaidi ya Mamelodi. Nikasema astaghfirullah, astaghfirullah. Kweli ni bora sana Yanga. Lakini tusifike kuona, yani ujue msifikishe mahali mkajiona nyinyi tayari mshamaliza dunia. Kwa hiyo vipigo vile vitatu na kuhakikishia vimetukumbusha kwamba bado tunahitaji kupambana kuhakikisha tuna maintain hali yetu. Vile vilikuwa ni sign. Sign ile imekuja maksudi, ilikuwa sababu yake. Na ndio maana sasa umeona baada ya pale tumerudi katika hali nzuri, watu wamejitambua, tunacheza na timu, hatujali hii timu ndogo, hii timu kubwa. Juzi tumecheza na timu moja hapa ile Fountain Gate. Mchezaji mmoja akasema na mimi na Yanga hawana, tunawapasua tuna nini porojo porojo. Wachezaji wetu hawakujibu chochote, hawakusema chochote, wakaenda kumuonyesha uwanjani. Ndio timu kubwa zinavyofanya. Akachukua khamsa tuliofunga, khamsa salawat, tukaagana naye vizuri, na nadhani atakuwa anaheshimu club kubwa kama hizi. Lakini nikwambie, kupoteza zile mechi mfululizo ziliturudisha katika mstari. Pengine tusingepoteza mpaka sasa, tungekuja kuharibikiwa mwishoni. Bora tulivyoharibikiwa pale mwanzoni, tumejipata. Unajua Yanga sasa hivi goal difference tuko sawa na wanaongoza.
Yeah.
Wiki tatu tu nyuma, tofauti ya goal difference ya Yanga na wenzetu ilikuwa ni mpaka unajiuliza imekuwaje, lakini sasa hivi goal difference tuko sawa
Mnalingana na mkiwa mna mabao mengi ya kufunga.
na bado sisi tuna mabao mengi.
Lakini pia Haji Manara, kuna vitu vili hapa naomba unisaidie. Moja, kuna sintofahamu kubwa iliyokuwepo baina ya mahusiano yako kikazi na kocha aliondoka Miguel Gamondi. Kuna maneno mengi kwamba hamkuwa na maelewano ya karibu baina yako wewe na mwajiri mwenzako wa Young Africans wakati ule pale. Hiyo nafasi ya kwanza. Lakini la pili, tangu kuondoka kwa Gamondi na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, mfano Kibwana Shomari. Lakini mara baada ya Gamondi kuondoka, Kibwana ameongeza game yake na timu inacheza vizuri na wanapata matokeo. Je, moja, wewe mahusiano yako na Gamondi, lakini la pili, tangu kuondoka kwa Gamondi inawezekana hao wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ndio wanapelekea timu sasa hivi imejipata na kupata ushindi mfululizo wa vipigo vizito namna hiyo.
Mimi na Gamondi hatukuwa na shida personal. Yaani kusema kwamba tuna shida binafsi, hapana, hapana, hapana. Mimi sijawahi kuwa na shida na coach kwenye timu.
Challenge ya baadhi ya makocha, timu ikishapata sana mafanikio anakuwa star kuliko au anataka kuwa star kuliko wachezaji, kitu ambacho yani inakuwa yeye ndio star namba moja.
Kwa nini dhambi?
Coach katika timu huwezi kuwa star namba moja. Sasa ukinambia kwanza, Gamondi ni kocha mzuri technically. Yanga ilikuwa inaburudisha wakati wake, lazima tukubali. Yanga ilikuwa inaburudisha, lakini ulikuwa unaiona timu ina flop siku hadi siku. Sasa mimi sikuwa katika maamuzi yaliyobariki au yaliyotaka aondolewe, lakini lilifanyika. Mimi ukiniuliza maamuzi sahihi wakati sahihi. Watu wengi wanasema, hata babangu jana usiku nyumbani ananiambia, unajua nyinyi na nyinyi mlikosea sana, yule Gamondi bwana, mngeacha kwanza twende naye katika Champions League, mumwite, mzungumze naye, mumueleze mapungufu yake, twende katika. Na watu wengi wanasema hivi, lakini ukiona maamuzi kama yale yanafanyika Maulidi katikati ya mashindano, ujue uongozi uliona jambo kubwa sana lenye maslahi, kwa sababu uongozi hauwezi kufanya jambo lolote lisilokuwa na maslahi kwa club. Kwa hiyo mimi naamini yalifanyika maamuzi sahihi. Swala la kwamba kina Kibwana kupata nafasi na wachezaji wengine, kila kocha akija anakuja na mfumo wake. Unajua Kibwana ana staili moja nzuri sana, watu hawamuoni vizuri labda au hawaelewi. Kibwana ni mchezaji ambaye ili umpite lazima ufanye kazi. Siku moja nilikuwa nataniana na huyu Morrison, anaambia katika mabeki nilopata kukutana nao wabishi wabishi, ving'ang'anizi, mpaka umpite useme shughuli ni Kibwana.
Ving'ang'anizi.
Kibwana ana ile ari ya kupambana. Kocha huyu mpya anaiona nadhani mazoezini ile spirit yake, anaitamani kwenye mechi, na Mungu akamkamatia mluguru yule, kila anachokifanya sasa hivi ni perfect. Wakati mwingine unakamatiwa tu, ana spirit, anacheza vizuri, ana overlap kisasa, sehemu ya cross. Unajua Kibwana hana mambo mengi, hana mambo mengi, anacheza basic football ambayo ndio inamsaidia.
Anacheza basic.
Ndio maana ni mara chache sana kufanya makosa. Wachezaji ambao hawana mambo mengi, Kibwana hamtafuti wingi ampige chenga au mchezaji, hamtafuti, ije tu ile chenga. Yeye akipata kapasia, sehemu ya kukaba na kaba, sehemu ya kutoa mpira urushwa na rusha. Yani anacheza basic football ambayo makocha wengine wanawapenda. Unaona Gary Neville, Gary Neville inasemekana katika miaka yote aliyocheza amehusika katika magoli 9 tu. Miaka kufikia kacheza zaidi ya miaka 15.
Yeah.
Hebu imagine. Lakini Ferguson hajawahi kumwaka nje Gary Neville akiwa mzima, labda anapumzisha wachezaji mechi zote mpaka akawa captain baada ya kuondoka Roy Keane, kwa sababu yeye anapasia sehemu ya cross, that's it. Sasa ndio huyo Kibwana. Swala kwamba anatumika sasa hivi, kipindi kile ya kuwa anatumika, maamuzi ya makocha. Kila kocha unajua wakati mwingine, na kuna kocha anaweza akakuona tu, kwa mfano hata sisi binadamu, kakuona tu Maulidi wewe nikakuangalia, basi tu nisikupende, uje nikosea. Inatokea, sisemi kwa Gamondi, lakini inatokea. Kuna kocha anaweza akakuona, sema mtoto simpende, kifupi fupi, kinakuja kuja hapa kinazunguka zunguka. Wakati mwingine binadamu inatokea. Lakini hata hivyo sijui kama kesho coach atafanyaje kati yake na Kwasi, lakini uzuri Boka yupo, Baka yupo, Brigadier General yupo vile vile, Job wako kina Aucho, wako kina Mudathiri, Pacome, Azizi. Memwona Chama ameshaanza mazoezi madogo madogo, sijajua leo maana saa 5 hii saa 6 kuna kikao cha makocha, tutasikia ripoti yake kwamba nani na nani atakuwepo.